Lakini unalililia jitu lishakwambia we lia kufa. Utaliona hivi, unaonyeshwa kawa, vijana analiita kawa. Sasa we ukiliona kawa linaondoka tena linakwenda funika kwengine, we bana nakufa mimi, ataniua mimi. Kawa unaliona hivi, unaliona kawa, unalionea haya, litizame, linaondoka hilo. Anakufanyia shinde makusudi, ajua mgonjwa, kashajua mgonjwa, una maradhi, kumbukumbu zako sizo, unachukua kumbukumbu za ajabu ajabu. Vijana siku hizi wana lugha mbalimbali za kifisadi, wanasema paka katua kwenye polo, sijui nyie yenyewe acheni maneno ya kihuni hayo. Yote ndio wayazungumze yale mbele ya wazee wao wasijue, mbele ya watu wenye kujiheshimu wasielewe. Sasa ndio tulipofikia hapo, matatizo ndo haya. Kumbukumbu, mwanamke anamlilia mume ambaye mume alimtoa kwenye giza akamuingiza katika nuru. Mume akawa alhamdulillah anaswali madarisi, mume kakubali, lakini kapata mtu pengine mwanamke mwingine kamtoa katika dini. Mwanamke anakaa analia kwikwi kwa wema ambao aliyoufanya, matokeo yake yule mume kenda kufanya vitu vya ajabu ajabu. Kuna wanawake wengine wanafika kutoa mahari yao, toa mahari pesa nyingi sana. Habari zinatufikia sisi, sio za mazisho, sio habari za maziko tu, zinatufikia habari. Mwanamke katoa pesa yake nyingi sana, mahari anaficha, mwanamume anakuja, kumbe hana mpango wote mwanamume, lofa kabisa, ana kitambulisho chake tu ndio kumbukumbu yake. Maana sasa hivi tumebakishwa na vitambulisho ndio kumbukumbu, hatuna chingine. Kumbukumbu iko wapi ya Qur'ani? Tunayo iko wapi kumbukumbu? Imetupotea. Basi mtu anafika kupewa mahari 500,000, njoo nyoe. Jamaa anakwenda anaoa, mifuko mitupu, ana lolote, kakuku huyo, hana kitu, anakwenda anaoa vizuri, anaheshimiwa, pakukaa hana, anapewa, hana shughuli, anashughulishwa. Mwisho mwanamke anaamua kumsafirisha ili akatafute maisha. Mwanamume anapelekwa kwenda kutafuta maisha, linakwenda huko alafu linakuwa fisadi. Akirudi, we mwanamke wewe, katika wanawake wewe, we si mchezi tu, maana ndo kashaona hayo makawa mengine huko yanaweza kufunika mabeseni, kaliacha ili liloweza kufunika kisinia. Hajui kwamba mapenzi hayako kwenye kawa, na uzuri wa kawa si uzuri wa chakula. Mtu unaweza ukaliona kawa limeandikwa sijui njoo tule mpenzi, peke yangu siwezi. Funua chakula, kuna muhogo mchungu kwa kipande cha nguru. Sijui wale wakubwa wananifahamu, maana nataka nifahamike kwa uwezo wa Allah. Kawa zuri lina maua, nyingine na madashidashi, si nyingine inaandikwa wawili wakipendana adui hana nafasi. Njoo funue kawa bakubwa, njoo funue kawa. Linakuja kufunua kawa, oh. Unaambia maisha yenyewe ndio haya, tustahimiliane. Ndio haya, tustahimiliane bwana. Pamoja na kwamba mgeni wangu, lakini karibu. Funua kawa, unafunua kawa, unakuta muhogo umesimama kisawasawa. Muhogo ukiweka kwenye sahani hivi, ukiinua kile kipande, ukikiinua hivi, basi unasimama kama mshumaa. Shenzi.